Huku zikiwa zimesalia siku 141 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, kinyang'anyiro cha kumbandua gavana Evans Kidero kutoka mamlakani kinazidi kuzua tumbo joto. Mgombea wa kiti hicho Peter Kenneth akizungumza baada ya misa ya Jumapili hapa jijini Nairobi, amesema kuwa timu yake iko tayari kufanya mazungumzo na wagombea wote akiwemo Mike Sonko ili kumteua mmoja wao kupeperusha bendera hiyo kwa tiketi ya Jubilee.
And I've been very, very clear on these processes. It can be through consensus or through nominations, and we are ready for both. And I have no issues within Jubilee. There are really no issues. Let's not hype them.
Hata hivyo, seneta wa Nairobi Mike Sonko amejitokeza waziwazi na kukana madai kuwa yuko tayari kuwa mgombea mwenza wa Peter Kenneth.
Siwezi kubali kukaa na yeye kwa meza ati nikuwe deputy wake ama yeye akuwe deputy yangu. Siwezi saliti timu Nairobi wale wenzangu ambao tumeanza nao hii safari pamoja.
Linet, we have Shikanda. Again, these are guys who are interested in being deputy governor. Both of them, they are here.
Mike Sonko na kundi lake wameafikiana kujitosa katika mchujo wa chama na atakayeibuka mshindi apeperushe bendera, huku atakayefuata kwa karibu akitakiwa kuridhika na nafasi ya naibu gavana.
Na kitu chochote kile kitagawanya kura za rais, mimi kwanza kama Sonko sitakubali. Kwa hivyo hiyo siasa ambayo ieleweki wanapelekea rais akiwa peke yake, mimi sitakubali. Tutakaa na rais na tumueleweshe rais, hii tumekataa kwa sababu ya ABCD, na si ati tunasema hatuheshimu rais.
Gavana wa Nairobi Evans Kidero kwa upande wake anasema yuko tayari kutifua kivumbi katika kinyang'anyiro hicho, akiongeza kuwa atambwaga yeyote atakayepeperusha tiketi ya Jubilee Agosti 8.
Let the Jubilee play their game. Us in NASA, we are playing our game and it is a winning game. Ambao wako nyuma ya Bwana Peter Kenneth ni wale walikuwa wanahusika katika ufisadi katika City Hall wakati ambaye nilikuwa meya, na tunajua hao ndio wanamuunga mkono na wanafuata nyuma kusema kwamba Peter Kenneth ametosha Nairobi.
Kidero akisisitiza kuwa ameleta maendeleo tosha jijini Nairobi, hivyo anapaswa kuendelea na kazi. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi.